Television, the City Station.
Kwanza napenda niwahakikishie wananchi, sisi Tanga tumepata baraka hiyo ya fukwe. Tuna ufukwe mkubwa na wenye aina mbalimbali za vivutio. Kwenye shughuli za utalii kuna aina nyingi za shughuli za kufanya, kwa mfano uwekezaji wa hoteli, michezo ya ufukweni, kupumzika na shughuli nyingine nyingine zinazomfanya mtu ajisikie ana relax katika mazingira yake ya kawaida. Kwa pwani yetu tuna maeneo tofauti tofauti ambayo yameendelezwa na mengine yapo kwenye mipango ya kuendeleza kwa ajili ya shughuli za utalii. Lakini pia wengine wanatembea kwa miguu kwenye mikoko ile tulionayo. Kwenye michoro ya mipango miji, eneo hili la Mabokweni na eneo la Mafuriko tayari tumeshatengeneza mchoro na mapimo ya viwanja kwa ajili ya uwekezaji wa hoteli za kitalii. Kwa hiyo moja kati ya hatua ambayo tunakwenda nayo na tunawatangazia wawekezaji wote wa nje na wa ndani kwenye fursa ya utalii, haya maeneo ni mazuri sana kwa recreation, games, resting na vitu vingine kama hivyo, na tayari tumeshapima kwa ajili ya kuwekeza kwa hoteli za kitalii. Kwa hiyo fukwe zetu tumezipanga katika hatua kama hizo. Tunawakaribisha wananchi wote wazitumie, tunawakaribisha wawekezaji waziendeleze.
La utalii kwa kweli lina mahusiano makubwa sana na swala zima la hifadhi ya mazingira. Na kwa jiji la Tanga tuna bahati moja kubwa sana kwamba bado mazingira yetu yako intact, bado tuna bahari ambayo haijavurugwa sana, ufukwe za bahari hazijavurugwa sana, lakini tuna mimea mingi tu, miti ya kupandwa na binadamu na ile ya asili ipo kwa wingi tu kila mahali. Na ukienda katika ufukwe wa bahari utaona tuna mikoko mingi, tuna ukanda wa mikoko ambao umeambaa katika pwani ya jiji la Tanga. Kwa hiyo bado tuna jukumu moja kubwa la kuhakikisha kwamba vitu hivi vya asili vinaendelea kuwepo. Hiyo mimea, vyanzo vya maji ikiwa ni pamoja na bahari viendelee kutunzwa na kuwekwa katika hali ya usafi. Utaona hata vitu vingine, takataka zilizokuwa zinachafua sana maeneo kama haya na kuhatarisha uwepo wake, kama plastiki sasa zinadhibitiwa. Kwa hiyo tutakuwa tumebaki na takataka ambazo kwa kweli zinaoza, lakini pia na zenyewe tutahakikisha kwamba haziendi kuathiri maeneo kama haya ambayo ni ya asili. Lakini pamoja na maeneo ya asili kama hayo, kwenye mimea, miti kama hiyo na vyanzo vya maji kama bahari, bado tuna vitu vingi katika jiji la Tanga vya utalii ambavyo mazingira pia, hifadhi ya mazingira pia itayaweka maeneo hayo kuendelea kuwa katika hali ambayo ni njema.
Tanga Television, the City Station.